Fahamu Mkomanile, mwanamke shujaa wa vita vya Majimaji. Kuna harakati nyingi zilizofanywa na wanawake wakati wa vita vya Majimaji kati ya mwaka wa 1905 mpaka 1907. Lakini kurasa za historia za vita hivyo haziwataji kabisa wanawake. Aghalabu hujapata kusikia jina moja la shujaa mwanamke wa vita vya Majimaji. Ipo hivi. Kwa kipindi kirefu wanawake wa Afrika wamekuwa bega kwa bega na wanaume katika harakati mbalimbali za kulikomboa bara letu. Lakini katika makala, vitabu, majarida ya kisiasa na hata ya kihistoria yamekuwa hayawapi nafasi mashujaa wanawake. Wakati wa vita vya kizalendo vya Majimaji vilivyoongozwa na Watanganyika wa makabila mbalimbali dhidi ya wakoloni wa Kijerumani, yani Wadachi, wanawake walijitoa ili kupinga udhalimu wa wakoloni. Vita vya Majimaji viliunganisha makabila wa Makonde, Wangoni, Wangindo, Wamwera, Wabena, Wamatumbi, Wapogoro, Wambunga, Wazaramo na makabila mengine madogo madogo kati ya mwaka wa 1905 mpaka 1907. Ingawa mwisho wa harakati hizi Waafrika walishindwa vibaya na majeshi ya Wadachi, lakini kwa Watanganyika ilikuwa ni mwanzo wa mapambano ya kutaka kujitawala katika nchi yetu. Tarehe 27 Februari mwaka wa 1906 ni siku ambayo baadhi ya viongozi wa vita hivi walinyongwa mpaka kufa mjini Songea mbele ya ndugu zao. Kati ya walionyongwa ni mwanamke mmoja tu mzalendo na shujaa aliyeogopwa na Wadachi kwa kuwezesha kufanikiwa kwa mapambano katika jamii ya Wangoni. Mkomanile ama Mkomanile au Mkomandile ni mwanamke pekee aliyenyongwa siku nyeusi katika historia ya Wangoni. Maandishi na masimulizi mbalimbali yanatumia majina hayo yakimaanisha mtu mmoja. Hakuna maandishi au masimulizi ya kutosha ya kihistoria yanayohusu maisha ya utoto ya Mkomanile katika utangulizi wa kitabu cha Utenzi wa Vita vya Majimaji kilichoandikwa na Abdul Karim bin Jamaldini, ulioandikwa na Bi Margaret Batesi. Anaeleza kwa Umali Kinjala alitumwa Ungoni maeneo ya sasa ya Songea toka Liwale akifuatana na mkewe ambaye Wadachi walimuita Jumbe Simkomanile, yani jumbe wa kike. Mkomanile yeye alikuwa Mngoni, jamaa wa Chambruma, chifu wa Wangoni. Masimulizi na maandishi yaliyopo yanapinga hilo, kwani Mkomanile alikuwa ndugu wa Mashope na Kinjala hakuwahi kuwa mwenyeji wa Ungoni, bali alitumwa kutoka Liwale kupeleka ujumbe wa vita vya Majimaji. Yaelezwa kwamba baada ya Chambruma kupokea na kukubali ujumbe ule, Mkomanile alitumwa katika maeneo mbalimbali ya Ungoni kupeleka ujumbe wa mapambano dhidi ya ukandamizaji na uonevu uliofanywa na Wadachi. Alitembea usiku na mchana kwenda tawala mbalimbali za ndani ya Ungoni ili kurahisisha mapigano dhidi ya Wadachi. Mkomanile alitumika kuandaa vituo vinne vilivyotoa dawa na maji kwa wapiganaji toka eneo la Mshope lililokuwa chini ya Chifu Chambruma. Vituo hivyo inaeleza kuwepo na Mabengo, Lwegu, Uwereka karibu na Gumbiro ya zamani na Lukuyu ambapo palikuwa ni makao makuu ya Chifu Chambruma. Mkomanile pia alipeleka taarifa toka kwa Chambruma kwenda kwa Manduna, watawala waliokuwa chini ya Chifu Chambruma ni kama wasaidizi, na kwa machifu wengine waliokuwa na tawala zao, mfano Mkosi Mputa Gamo Anjelu, ambapo Mkosi Mputa alifika na wapiganaji wake makao makuu ya Chifu Chambruma katika sherehe za unywaji wa maji ili kujikinga na risasi za Wadachi wakati wa mapambano. Masimulizi mengine yanamuelezea Mkomanile kama mwanamke aliyekuwa na nguvu kubwa ya uhamasishaji katika mapambano. Makala hii inatoka katika Historia ya Afrika katika Facebook. Tunasema siku njema kwa wanawake wote duniani.